Nini maana hasa ya ndoa kimaisha? Sikupenda sana ningerudi kwenye sheria za ndoa, lakini naomba nikudokeze kidogo. Tuko pamoja kanisa? Ndoa, wataalamu wa ndoa wanasema ndoa ni muunganiko kati ya mwanamume na mwanamke. Wataalamu wa ndoa wanasema ndoa ni muunganiko kati ya mwanamume na mwanamke. Katika katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 kifungu cha 9 kinaeleza bayana misingi ya wanandoa kuwa ni wanaoana wawe wamekubaliana pasipo kulazimishwa na mtu. Hebu sema pasipo kulazimishwa. Kwa nini najaribu kudokeza haya? Tuna mifumo mingi ya maisha inaibuka sasa. Unanielewa mtu wa Mungu?
Amen.
Mifumo mingi ya maisha inaibuka sasa. Wengine walikuwa wanaangalia kwenye mitandao jana tu, nafikiri juzi walirusha huko Nigeria. Kijana mmoja amefunga ndoa, imedumu ile ndoa masaa 24 imevunjika. Masaa 24 tu ikavunjika. Na binti alimpenda sana kijana. Anajua nimepata mume. Baada ya masaa 24 imevunjika. Nigeria tu. Kwa nini imevunjika baada ya masaa 24? Hakujua kumbe wazazi wanamkazania kijana wetu, oa, oa. Kumbe kijana wao ni shoga. Amefunga ndoa, yule aliyesema msimamizi wangu kumbe ndio mke wake. Alishazoea maisha ya kuishi na mwanaume mwenzie, magumu kuishi na mwanaume. Kwa taarifa yenu, mpaka tuna mabinti. Dada mmoja alikomaa vizuri akasema, mchungaji, mimi tu niombeage tu, mchungaji niombeage tu. Alafu ni watoto wa Kristo. Mpaka iliniuma moyo. Alafu mama yake ni mtumishi kwenye kanisa. Akasema niombeage tu. Mimi siwezi kuolewa mchungaji. Siwezi kuolewa. Kwa nini? Akasema siwezi. Nimeshazoea kuishi namna hii, namna hii, namna hii. Akaeleza. Yaani mpaka unasikia kichefuchefu. Akaeleza ndio mtoto. Kwa anasema siwezi, simhitaji mwanaume kwenye maisha yake. Alafu ni first born kwa mama yake. Alafu ni pekee mtoto aliyesoma kwenye familia. Hivyo ninavyoongea naye alikuwa amemaliza degree moja ndio anaenda degree ya pili. Hawezi kuolewa. Kwa ninapoeleza hii, ninaeleza na maana sana ndoa. Sheria yetu ya Jamhuri ya Muungano, katiba ya Jamhuri ya Muungano haijaruhusu ndoa za namna hiyo. Bado haijaruhusu. Tuko pamoja kanisa? Lakini sio sheria tu ya Jamhuri. Ukiangalia sheria zilizoko kwenye katiba, ndio kilichoko kwenye Biblia. Wanaoana wao wamekubaliana kwa hiari yao. Amen, amen, amen. Pasipo kulazimishwa na nani? Na mtu. Enzi za wazee wale wa zamani, nafikiri na wengine kidogo umri umo humo ndani, wamo humo ndani. Ilikuwa wakati mwingine anachukua tu mali, wanakuambia huyu ndio mume wako. Yaani hakuna kusema hapana, ni ndio. Si ndio? Unakubali tu. Wao wenyewe wazazi wao wanakubaliana huko, unaolewa tu. Sasa hivi dunia imebadilika. Vitu kama hivyo havipo. Sasa hivi vipo kimoyo moyo tu. Umekasirika tu unasema, aliyekwenda kikono kio. Sijui kaoa wapi? Kwa hiari yao. Mashamba na nyumba tuwasaidie. Mke mwema tuwaombee, Mungu awafunulie. Amen, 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 amen kanisa. Amen, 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 amen kanisa. Watu wanasema huwezi kupata mke mpaka kiongozi aseme wa dhehebu lake, mpaka aseme wa huduma yake. Utamuoa fulani, fulani ndio sisi tunaongozwa ndio muoe. Sasa mwingine nimecheka, akasema huyo sio mpango wa Mungu. Ana watoto watano. Anasema ndio mlezi wangu wa kiroho, sio mpango wa Mungu. Baada ya mwezi mmoja anasema Mungu amesema mimi ndio mume wako. Anamuoa binti lakini yeye ana watoto watano. Anamuuliza mbona sasa una mke? Anasema Mungu amenifunulia atakufa baada ya miezi kadhaa. Jamani, imani ziko za ajabu na usifikiri ni Ulaya. Hii Tanzania yetu. Tena usifikiri ni mbali, ni mbali, ni kwa hii ya kwetu Songwe na Mbeya. Wala sio mbali. Binti analia, analia, nikamwambia acha upumbavu wewe. Mungu yupi ambaye akuruhusu wewe uolewe naye ili afe yule? Kesho atakapokuchoka na wewe utakufa, ataoa mwingine. Ndio akafunguka macho, he kweli mama. Nikasema yeye na wewe atakuombea ufe ili aoe mwingine. Sasa Mwanamume na mwanamke. Hakuna ndoa za mwanamke na mwanamke au mwanaume na mwanaume, hazipo kwenye katiba hiyo. Lakini ndoa ni ya kuishi maishani. Alichokiunganisha Mungu mwanadamu asifanye nini? Mimi nashangaa kweli. Unakuta kuna wamama wengine, sio kama hata humu ndani watakuwa, sio kama wamo humu ndani, sijajua, maana huku Mbozi mimi ni mara ya kwanza. Unakuta ukifikia miaka fulani, basi tumezeeka, tumezeeka, hii tumezeeka. Ndoa ni ya maishani, ndoa ni ya Biblia hakuna mahali ambapo inasema ukizeeka ndoa ndio inakoma.
maishani.
Sijaanza hivi, ndio naanza, bado tunaendelea. Ndoa ni maishani. Nyewe wamama mnaoning'inia macho nyinyi, ndoa ni ya maishani. Msining'inie macho kwamba wewe mtoto usizungumze hapo. Ndoa ni ya maishani mpaka kifo kifanye nini? Sio umri wa uwatenganishe, kifo. Hata kama mnatembelea kafimbo, ndoa ni ndoa. Mnaenda kubeba beba tujukuu tujukuu, mnatesa wenzenu na baridi la Songwe hii, unamtesa tu baba wa watu. Wewe mwanamke wewe, nikikufahamu jina tanyoka na wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Kanisa, jina la Bwana libarikiwe. Kacheka mama mmoja akaniangalia wewe. Mpango wa Mungu na utaratibu wa Mungu kwa wanandoa ni umewekwa wazi katika Biblia. Bwana Mungu akasema sio vema mtu awe peke yake, nitafanyia msaidizi wa kufanana naye. Hilo tumeshalizungumza. Lakini nirudi tu ndoa. Ndoa ni wajibu, ndoa ni majukumu. Ninaendelea na maana ya ndoa. Amen, amen, amen. Ndoa ni wajibu, ndoa ni majukumu. Ndio maana ya ndoa. Tuko pamoja kanisa? Ndoa ni wajibu, ndoa ni nini? Ni majukumu. Kuna bahati mbaya wengine wanapooa, wanapoolewa, wengi nafikiria swala ya tendo la ndoa. Ni kweli tendo la ndoa ni msingi wa ndoa. Na huwezi kulipata usipokuwa umeingia kwenye ndoa. Ni sahihi kabisa. Lakini kuna vichochezi vya tendo la ndoa vinavyotengeneza tendo la ndoa liwe na ubora wake, liwe kwenye kiwango chake, liwe na maana. Lazima ujue ukiingia kwenye ndoa ni wajibu, ni majukumu. Huko kwenye ndoa kuna majukumu, kwenye ndoa kuna wajibu. Ukitekeleza huo wajibu, hata tendo la ndoa lina maana. Usipotekeleza huo wajibu na hayo majukumu, tendo la ndoa halina maana. Unanielewa kitu naongea? Unanielewa kitu naongea? Nisalimie namna hii, nisalimie namna hii, nisalimie namna hii. Jina la Bwana libarikiwe kanisa. Na hili kwa bahati mbaya sana watu zungumzii sana. Ndio maana nilisema hata jana, nilisema wakati naanza kwamba nasikitika mimi mwenyewe ni mchungaji, lakini bahati mbaya tu si kwenye jamii, si kwenye makanisa. Hatuna nafasi ya kufundishana nini maana ya ndoa. Kwa hata vijana wanapoingia kwenye ndoa tuwaambie kwamba unaingia kwenye ndoa ni wajibu mwanangu, ni majukumu. Na ndio maana wengine anaingia kwenye ndoa hajui kama kuna wajibu, kuna majukumu. Anafika huko anaanza kutoa macho. Mimi huyu mwanamke baba arudi kwao. Kwanza nikamwambia mwenyewe wakati wa kuja. Tumwambia wakati wa kuja wapi noro? Anasema sasa mimi naendesha boda boda nikipata hela, asubuhi nataka hela, mchana nataka hela, jioni nataka hela, mara sijui kwao kuna mgonjwa. Mimi baba kwanza nijiandae. Urukuingirana. Ulifikiri kwamba ni nini? Ninajua kabisa. Ulifikiri tu ni basi tu kule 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 bedroom tu basi. Ndoa ni wajibu. Ndoa ni majukumu eti. Haleluya! Na ndio maana hata sheria za nchi haziruhusu mtu kuoa akiwa na miaka 15, 14. Lazima akomae kifikra. Awe na akili iliyokomaa inaweza kupambanua mambo, inaweza kupambana na shuruba za maisha. Moja nimecheka leo, nimecheka kweli kweli. Wameniamsha vijana wangu, wanajua anahusika na mambo ya ndoa. Ametoa, yani anachekesha yule mtu. Anasema wengine wanakimbia tu. Kuoa mchezo. Kuoa ni kulea, kuoa ni kupambana. Sasa watoto unapelekea mkweo na wewe unasema mwanaume. Hapo anakadaishi hapo hapo, unaoa mke unapelekea watoto mkweo na wewe unasema mwanaume. Yaani amerudia karibu mara tatu. Anarudia. Lakini ni fundisho. Usifikirie ni vibaya, ni fundisho. Wala hatukani matusi yule, ni fundisho. Na zaidi kizazi hiki hakipendi majukumu, hakipendi maisha ya shuruba, Unasema haya mama zetu tusaidie kweli, watoto wenu wa leo. Hey. Unanunua debe la mahindi, anasema dia boda boda dia, nimeseti nywele dia, nitajitwishaje dia. Kwa amenunua debe la mahindi, atafute na boda boda ya kwenda kusaga. Anasema kuwagamka, anasema dia iko la kesi dia, nimepaka rangi nywele kucha kucha dia kucha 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 zitachafuka kushika mkaa. Ndani mchapana dia, nitafutie house girl dia, nyonga dia nyonga. Kwa nyonga inauma kudeki hawezi. Yaani mpaka tulivunja mbavu tulichoka kwenye basi. Sasa nyie watoto kweli mimi tunasema nyie wa mama nyie watoto wenu hao tunawarudishia, tumetoka nao. Tumetoka nao tunawarudishia. Sasa wao walisema watoto wa kike, lakini hata watoto wa kiume. Watoto wa kiume mpaka wengine saizi nyie watu wazima mwe makini nao. Wewe unafikiri amependa, anaoa mtu mwingine ni mtu mzima. Unafikiri nao amempenda, wengine ni hizi. Anatafuta mteremko. Anaona maisha magumu, anatafuta mwenye hela. Sasa hela ina kiburi hela. Unampata mwenye hela baada ya siku mbili tatu unasema nilianzaje? Bwana Yesu asifiwe. Tusalimiane wale namna hii kama tuko pamoja, tusalimiane namna hii. Kwa ndugu zangu, ameni kabisa. Kwa wasaikolojia wachache wamezungumza vitu hivi, wamesema Mungu amemtengeneza kiajabu. Mwanamume ametengenezwa kushughulika na vitu. Hebu sema vitu. Wakati mwanamke ameumbwa kushughulika na watu. Yaani mwanamke akilala akiamka ni watu. Watu. Kipaumbele cha mwanamke ni watu. Usije ukamkorofisha. Usipojua tofauti hizi zitakuchanganya. Unaweza kukuta wewe unawaza bati. Nasema wewe mama Suma, baba Suma, emienda bana kipawike. Ketengepo na abana emienda bana kipawike baba Suma marata hapo. Kweli mabati mume wangu watoto wanatembea hivi. Hey, tena yule na kiatu chake naye kimeisha. Wewe mwanamke kuvaa hakuishi. Usimkorofishe, nenda naye taratibu. Yeye kipaumbele chake ni watu. Ndio kinachomsumbua. Ameni, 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 ameni kabisa. Ameni, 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 ameni kabisa. Hata kama mambo mengine atapambana nayo, lakini kipaumbele chake ni nini? Akupikia chakula ule, ukila tena ukamsifia na kusema ugali wa leo na mboga hii, mke wangu, leo nimekula nimejisikia raha. Kweli baba nani na kila kupika. Anasikia raha. Amepika, wamekula, wameshangilia. Watoto wakila wakisema mama, asante kwa chakula, Mungu akubariki. Leo unasikia na katumbura kivute na hoho. Unasikia raha kabisa. Wamekula wanangu, wamefanya nini? Wameshiba. Wamelala mahali pazuri. Ameni, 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 ameni. Ndio maana si rahisi sana. Wababa unaweza kukata tamaa hata mtoto akisumbua shuleni. Unaweza kusema mimi nakuacha, mimi nakuacha, lakini sio kwa mama. Mama kuti ngufa nako. Ngufa nako. Usifikirie anajipendekeza, ni nature. Ameni, ameni, ameni kabisa. Ni nini? Ni nature. Jina Bwana libarikiwe kanisa. Jina Bwana libarikiwe kanisa. Tusalimiane hewani namna hii. Ni vizuri kujua tofauti hizo. Kuna wamama wengine kwa kutokujua tofauti hizo anapata shida. Sasa ni mume wangu yani. Yaani mume wangu yani, ni vitu. Ni vitu. Ndio maana wengine hata wanakosea kwa wakati mwingine. Anapata dereva gari imepinduka. Anasema gari imepinduka, anasema vipi imepona? Haulizi watu wamekufa. Mpaka anapitiliza. Anauliza gari kama imepona. Shida yake ni vitu. Tuko pamoja kanisa. Tuko pamoja kanisa. Kwa tukijua tofauti zetu, tuheshimiane kwenye tofauti zetu. Thamini mwenzako vipaumbele vyake na wewe thamini vipaumbele vya mwingine. Baba kama ni vitu, msapoti kwenye vitu. Lakini mama pia msapoti kwenye watu. Tusapotiane, tutiane moyo kwamba ni kweli unaona hili. Na ndio maana mama wengine wenye hekima, usifikirie ni watoto wake tu. Unaweza ukagombana naye asema hapana na wewe baba nani wewe, suti mbili tuongeza raha tatu. Kama ni kujenga atajenga, ongeza suti nyingine. Hapana mimi sisikii. Hizo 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 zimekuwa kama uniform na wewe baba suti. Hapana huwezi. Anafurahi kuona hata mume wake amevaa vizuri. Jina la Bwana libarikiwe. Kanisa, jina la Bwana libarikiwe. Tusalimiane hewani namna hii kama tuko pamoja. Nimesema hivi, jambo hilo kwa tathmini hizo za tofauti zetu zinaweza kusaidia kupunguza.
Ugomvi usiokuwa wa lazima kwenye ndoa zetu. Mbona mmeguna kabla sijaeleza? Nyewe wanakwaya nyinyi. Ni vyema baba uishi kama baba, usiishi kama mvulana. Wengine vijana wanasema usiishi kama house boy. Ameni, ameni, ameni kabisa. Waingereza wangu wanasema ungajawe furumbu. Tuko pamoja kanisa? Usiishi kama vile uko mwenyewe. Ishi kama baba. Ishi kama baba. Tuko pamoja kanisa? Ishi kama baba. Rafiki, naomba nisaidie kitu kile kimoja. Nisisogee na mic kule. Ameni, ameni, ameni kanisa. Kwa nini tunasema ishi kama baba? Mungu amekupa heshima kwamba wewe ni kiongozi wa familia. Kaa mkao sawasawa kama kiongozi. Usikosee nafasi Mungu aliyokupa kwa kusahau wajibu wako ni nini kama baba. Kalia kiti sawasawa. Usikae kama yule mtu ambaye anakaa ni kama anasubiri nani tu amkaribishe. Amekaa tu amekalia mwishoni mwishoni. Anakaa mpaka anatia huruma, wengine nafikiri kikubwa anataka kufa kidege. Yaani kalia kiti chote kabisa, unakalia unajiachia. Furu nilekeziege. Watu wasiulize maswali kwamba baba ndio yupi, mwenye nyumba ndio yupi. Akifika tu mkao tu wanajua huyu ndio mwenye nyumba. Ameni, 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 ameni. Kanisa, ameni, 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 ameni. Tusome Wafalme wa Kwanza mlango wa pili mstari wa kwanza mpaka wa 4.
Wafalme wa Kwanza ile sura ya pili mstari wa kwanza mpaka wa nne. Neno la Mungu linasomeka hivi: Basi siku ya kufa kwake Daudi ikakaribia, akamuhusia Sulemani mwanaye akasema, mimi naenda njia ya ulimwengu wote, basi uwe hodari, ujionyeshe kuwa mwanaume.
Hebu sema ujionyeshe kuwa mwanamume. Inatosha, inatosha. Hebu sema tena ujionyeshe kuwa mwanamume. Wale Waingereza nitatafsiri, msio mnasema Kiingereza naye anacho kingi. Kiingereza tunasema kuikasia bunyambara. Haleluya! Jionyeshe kuwa mwanamume, kuikasia bunyambara. Vijana wa mjini anasema jiongeze, wewe ni mwanaume. Yaani mwanaume kanuni yake sio wa kulalamika lalamika na maisha. Wewe ndio kiongozi wetu, tuonyeshe dira, tunaelekea wapi, sio kulialia hali mbaya ya maisha, mahindi bei imeshuka, sijui kama watoto watasoma. No, no, no. Kaza sura, jionyeshe kuwa mwanamume. Haleluya! Usitengeneze mwanya wa kudharaulika. Watoto wasikudharau, mke asikudharau. Jionyeshe kuwa mwanamume. Hata kama unaona hela hazitoshi, nakwambia hey, sio amenunua gari, nakwambia ah, wewe ya kwetu itakuwa bora kuliko ile. Ah, mbona sio muda mke wangu hivi, nina mikakati kweli kweli. Hata kama hujakusanya hata milioni 2, ikasia mwenye ambara. Haleluya! Kwa nini nasema hivyo? Baba, wewe ni kiongozi, ni kichwa, lazima ulete matumaini kwenye jamii. Ameni, ameni, ameni kabisa. Lete matumaini kwenye familia. Daudi anamuhusia mwanawe Suleiman, anasema mwanangu Suleiman, unachukua nafasi ya uongozi, jionyeshe kuwa mwanamume. Kiingereza unasema ngaja mtoto. Kiswahili sio nasema usiwe rezi rezi. Lazima uwe mtu ambaye unaonyesha umekomaa. Uonyeshe kuwa wewe ni kidume, ni mpambanaji. Usijitangazie kushindwa shindwa. Sasa sisi mabehewa nyuma huku tutaelekea wapi? Haleluya! Tusalimiane hewani kama tuko. Salimiane hewani, salimiane hewani. Mungu amekupa heshima kwamba wewe ni kichwa cha familia, si ndio? Lazima ukalie kichwa sawa sawa. Acha kulialia. Maisha magumu, sijui mke wangu, sijui. Basi hizo kutelikuwa ni sukuru ndefu. Hey. Sasa mama mwenyewe anaanza kuvunjika moyo, mama kuna saita wanasikia baba. Mama anavunjika moyo huyu mwanaume sasa. Kaza, kaza buti. Onyesha mwelekeo wa familia yako. Wewe ni baba, pambana kufa na kupona. Wateja wengi wanamuelewa. Yaani hao wanafika mahali anapata kigugumizi. Anakufukuza tu kama takataka, tunafagia na mfagio. Yaani kuwa kuna vitu ambavyo vimekuwekea mizizi. Hata kama naiona sura imepauka, hata siona zimepauka na yeye unazoingiza dukani.
Ameni, ameni, ameni kanisa. Ndoa ni wajibu, mwangalie mwenzio mwambie ndoa ni wajibu, ndoa ni majukumu. Wewe changu hiki nimeandika kwamba ni vizuri pia mwanamke uishi kama mama wa familia. Usiishi kama house girl. House girl tunaamka asubuhi tunawaambia kumbuka kuosha vyombo, piga deki. Ukumbuke na kutoa vile vitu nimeweka pale mpaka umpangie. Usipompangia wengine ana shida kuangalia katuni kwenye TV. Unanielewa kitu naongea? Lakini wewe sio house girl. Wewe ni mama mwenye nyumba. Amen. Tuko pamoja kanisa? Ndio maana tunasema mwanamke mazingira, mwanamke nyumba. Tuko pamoja kanisa? Lazima tukikaa mama, sio unakaa tu unatia huruma. Ni kama unasubiri mwakimbo uje na kupogojoa. Umeshika tu shavu. Unajihurumia tu, utafikiri nyumba ya wenzio. Utafikiri hata vyombo ndani vyote kila kitu kimeisha, hujui hata cha kufanya. Huna mwelekeo, utafikiri umedondoka kwenye ndege. Uko tu unatia huruma. Mpaka unafika nyumbani unasema mwenye nyumba yuko wapi? Leo jione kwanza mimi mwenyewe. Unatia huruma. Yaani lazima. Si Waingereza wanasema nyumba zikupareje. Ke nyumba zitende na jumba. Lazima tatembea yako ionekane wewe ndio mama mwenye nyumba. Wewe ndiye mama mwenye nyumba. Haleluya! Hata kukaa kwa ukinikuta nimekaa, nimefanya shughuli zangu, najiachia kabisa. Nenya MCH_MARIAM_KYOMO, nenkanumbi. Najiachia kabisa kwa raha zangu. Mimi ndio mama mwenye nyumba. Ukinikuta tu mkao wangu najua huyu ndiye mwenye nyumba. Haleluya! Huyu ndio mwenye nyumba. Usiwe mgeni nyumbani mwako mwenyewe. Tuko pamoja kanisa. Nilienda kuhubiri na wababa fulani sehemu moja. Sasa nikafika, tukafika tu tulivyoingia tu. Bahati mbaya nzuri pale tulipokuwa tukamkuta yule mama mle ndani. Tulipofika akanikuta nimekaa. Akaniangalia. Akasema, watumishi umeshakuja? Sema ndio tumekuja. Sasa ndio Kyomo. Sasa Kyomo. Wewe ndio Kyomo? Sema ndio mimi. Sasa Kyomo. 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 Tukaanza kusikia redioni tu mtumishi mwa ndio Kyomo. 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 Amefurahi. Yaani amefurahi, anaangalia kidogo, anatulia kidogo, anasema watu watakuwa na live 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 kabisa. Wewe Kyomo. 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 Sasa sikiliza, sikiliza uniangalie sana. Tulivyokaa hivi nilienda na wababa watatu, mimi nilikuwa wanne. Kuangalia vile wale wababa wanacheki mle ndani, imbele sikuti bo. Efisepe. Vyakula vya jana, meza ni hapaeleweki. Makochi hata pa kukaa tunafanya kusukuma tu tutafute pa kukaa. Tukuimengi mbona mmekaza sema Kyomo. Kyomo mwe Kyomo. Basi watu watafurahi kukuona Kyomo. Hana wasiwasi mama wa watu. Hana wasiwasi. Hizi wale wote wanatusumbua wageni, yeye hawamsumbui, haoni shida. Yaani hata kushtuka asituki, amekazana mwe Kyomo, Kyomo, Kyomo. Niko vile alirudi nyuma kama hajatuona. Kamwita mama mmoja, akamleta pale, akawa anatengeneza mle, anasafisha, akatoa vitambaa, yeye ananiangalia anasema, mwe mtumishi, yani mtumishi. Hana wasiwasi. Anamfurahia Kyomo wake. Hana shida, hana shida. Wakasafisha, wakasafisha, baba kaenda ndani akachukua vitambaa, wakabadilisha, ndio akaja baba wa watu kutusalimia. Jamani, ndoa ina siri kubwa. Acha Mungu awe Mungu. Tunafunikana huko ndani. Mimi sikumlaumu yule baba, nikajua ndio kipawa Mungu amepewa. Amempa Mungu hicho kipawa, angempa nani sasa huyo? Ameona yeye. Yeye ndio atamudu. Hao baba wa watu na amani yote, akatengeneza, akatengeneza, ndio akaja akatusalimia. Yeye amekaa tu ametulia. Yaani amekuja na anasema, hey, we baba nani? Si unajua watu walivyokuwa na hamu. Hata tulivyopendekeza tu jina yake, akasema aje yule yule wa redioni huyo Nisaidie, Mungu atusaidie wapendwa. Kila mtu awajibike kwenye sehemu yake, ili mwenzako asikie ahueni. Hata unapokuja na mgeni asiwe na maswali, asianze kusema simama kwanza nichukue funguo, kumbe anataka ingilie mlango mwingine, angalie sebuleni kukoje. Maana nakuelewa kwamba sija akakuta michuzi ya jana iko mezani. Kwa hiyo anasema ngoja nipitie huku mtumishi, niangalie funguo, kumbe anataka kaangalie ndani mkoje. Lakini mwenzio ajue nina mwenzangu, na mama pia ajue nina baba. Asifike mahali mama kajuta, amenitwisha mzigo peke yake wa maisha, alafu uko vizuri tu. Mimi ninachoshangaa kuna mtu mwingine hata wako kanisani anacheka tu, haoni hata kama ni dhambi, haoni hata kama anakosea. Dhambi sio uzinzi peke yake, dhambi sio ulevi peke yake. Sijui kama umesoma Biblia sawa sawa. Angalia kitabu cha Timotheo wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 8. Timotheo wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 8. Karibu mtumishi.
Maneno ya Mungu yanasemeka hivi: lakini twajua ya kuwa sheria ni njema kama mtu
Timotheo wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 8.
asiyewatunza walio wake, yaani wale wa nyumbani mwake hasa, ameikana imani, tena ni mbaya kuliko mtu asiyeamini.
Umesikia maneno haya? Ameni, ameni, ameni kanisa. Kama sitimizi wajibu wangu katika ndoa yangu, Biblia inasema ni mbaya kuliko mtu asiyeamini. Asiyewatunza wa nyumbani mwake haswa, anasema ameikana imani. Tunza mke wako, uhudumie mume wako. Tuko pamoja kanisa? Isije mimi kaona kwamba hata imani yako ni mbaya. Tena inasema vibaya, Biblia inasema sijui inasema vibaya. Hilo neno limekaa vibaya. Anasema ni mbaya kuliko hata siamini. Yaani afadhali hata ni mpagani kuliko huyu. Ni Mkristo lakini hatunzi walio wake kabisa. Kwa pamoja kanisa? Hatunzi walio wake kabisa. Kuna mama mwingine unakuta akipata hela anasema wewe mimi mwanaume nianze. Biblia imewaambia wanaume ndio watakula kwa Yesu, watakula kwa Yesu. Nianze kuhudumia familia, mimi ndio mwanaume. Bali kwa basi. Wako watu wa namna hiyo wako kabisa. Akipata hela yeye ni kwenye sherehe. Sijui kama mliwahi kusikia redioni mwanamke sherehe. Yaani yeye kwenye soko na kujua sasa sio kwenye familia. No, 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 no. Jamani, tuseme ukweli. Ile nyingine mbona tunasaidiana? Kwa nini tusaidiane? Ile nyingine si tunasaidiana? Kwa nini wenyewe tusaidiane? Sisi watu tunasaidiana. Kuna mmoja mbaya zaidi. Tunasaidiana wapendwa, tuseme ukweli. Popote mundu nilikomiwa mesi, popote mundu kuna mesi. Kwa sifa sio vitu tukutola na mengine mbona tusaidiane? Tusaidiane yote. Kama kuna mambo ambayo mimi siombeagi, ni mtu kuniambia niombee. Mwanamke anasema niombee. Nikombee nini dada? Mume wangu aniachie hela. Yaani ukiniambia hivyo mimi siombe. Yaani niombe kuachie hela, wewe kumwachia kuna shida gani? Kuna mahali palipobandika alama kwamba huyu leo anaachia hela wenzake. Karibisha wewe kumwachia linga nyororo hela, ndekeleko Mungu. Mwachie hela rahisi rahisi na wewe karibisha kumwachia. Huwa unaamka kila siku unamwachia baba Saida, hizi za simu, hizi za nini? Uone kama haya kupigia simu mara tatu tatu. Amenipa zangu cha mke wangu. Bwana unanikumbuke. Kama ni gharama na yenyewe kuacha hela kila siku. Amen, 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 amen kabisa. Tusalimiane wale namna hii, tusalimiane wale namna hii. Kila mtu athamini majukumu ya mwenzake. Jina la Bwana libarikiwe kanisa. Jina la Bwana libarikiwe kanisa. Jina la Bwana libarikiwe kanisa. Amen, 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 amen. Nimesema ni vizuri kuishi kwa kujitambua au kutambua wajibu wako na kutekeleza yakupasayo. Hali hiyo itakupunguzia mwenzi wako msongo wa mawazo, inaleta afya na inakufanya uwe na mwenzi wako, uwe mwenzi kwa mwenzi wako, usiwe mzigo. Amen, amen, amen. Inakutengenezea afya, inaondoa msongo wa mawazo. Hata kama mwenzako alikuwa na stress fulani, lakini kule kutimiza wajibu wako kama mke, kama mume, unapunguza msongo wa mawazo kwa mwenzako. Lakini unakuwa mwenzi wa mwenzi wako, huyu mzigo. Yaani mimi sipendi ifike mahali mtu akuone kama furushi fulani liko hapa.
Anasema yeye tena yeye yule ajua hata kusoma na kusomea hata message kwenye simu. Sasa aliye mzigo ni nani? Bwana Yesu asifiwe kabisa. Tusalimiane hewani namna hii, tusalimiane hewani namna hii, tusalimiane. Sasa tengeneza mazingira, uwe afya ya mwenzako, uwe shangwe ya mwenzako. Ameni, ameni, ameni. Nimaliza na kusema akuone kwamba nina binadamu. Ameni, nina binadamu, nina umundo. Jana niliwaambia kwamba jamaa mmoja mpaka akasema namuita kwa mke wangu pawatila langu. Unanielewa? Si unajua kazi ya pawatila jamani? Kuchapulisha kazi, si ndio? Hizi siku usilime kwa muda mrefu, usifanyeje? Pawatila linakurahisishia. Unamrahisishiaje mwenzako maisha yasiwe magumu? Jina la Bwana libarikiwe. Kanisa, jina la Bwana libarikiwe. Lakini pia nimezungumza kwamba ni vizuri sana ukizingatia mambo kama hayo, yatakuletea pia kukuondolea kitu kinachoitwa usiwe tegemezi kupita kiasi. Usiwe tegemezi kupita kiasi. Unajua ukiwa tegemezi sana ni rahisi kuchokana. Jamani, tu wanadamu, tu wanadamu. Kwa pamoja kanisa, tu wanadamu, kuchoka kupo. Wanawaambia mabinti hata vijana sema, mimi hata nikimpata tu yote, hata kama hana kazi, madam tu nimpate. Ni rahisi kutamka wakati anaingia kwenye maisha. Lakini akifika kwenye maisha atagundua umuhimu wa kuwa na mtu, hata kama atashughulika na mawili matatu, yanapunguza kitu fulani kwenye maisha. Tuko pamoja kanisa? Usiwe tegemezi kupita kiasi. Tuko pamoja? Nisalimie namna hii kama tuko pamoja. Salimie namna hii, salimie namna hii. Ameni, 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 ameni kanisa. Ninatamani baadaye tuwe na jambo la muda wa maswali kidogo, lakini ninapozungumza habari ya kupunguza utegemezi, niseme tu pale pale kwamba kuna kitu ambacho tunasema ni vizuri wanandoa mkawa na majukumu yenu ya kiuchumi yanayoboresha zaidi ndoa yenu. Kuna kipengele kwenye kitabu changu nimezungumza uhuru wa kifedha. Hebu sema uhuru wa kifedha. Hebu sema tena uhuru wa kifedha. Naomba niulize swali, naomba niulize swali. Mpaka kule nyuma, mwangalie mwenzio uliyekaa naye. Mwambie wewe uhuru wa kifedha ukoje kwenye ndoa yako? Uliza swali la pili, uliza swali la pili. Kwa maana naye tu muulize swali la pili. Unatunzaje hela wewe na mke wako? Mnaweka pamoja au kila mtu za kwake? Amesemaje? Sasa waliokaa mke na mume hapo sijui. Amesemaje? Anaweka za kwake au anaweka pamoja? Nisalimie kwa kule nyuma, nisalimie kwa kule nyuma, nisalimie kwa kule nyuma, nisalimie kwa kule nyuma. Penye uhuru wa kifedha hapo ni mtihani. Naomba niwaulize wanandoa, tunatunzaje hela? Bado tuna muda wa maswali baadaye, lakini naomba nijue tu wakati sijaendelea kwenye kipengele. Tunatunzaje hela zetu? Tunatunzaje hela zetu? Kuna watu mnaweza kununa, mwambie mwenzio tabasamu kidogo. Unatunzaje hela wapendwa? Naomba wale ambao wanaziweka pamoja, wanatumia pamoja, wanyoshe mikono namna hii. Wanaweka pamoja, wanatumia pamoja. Nimeangalia mwenyekiti kwa mikono michache. Naomba tutulie tena. Wanaoweka pamoja, wanatumia pamoja, wanatunza pamoja, mikono juu. Umeiona mikono? Sasa wale ambao wanatafuta, kila mtu anaweka za kwake, ila zinatumika humo humo ndani. Tunyoshe mikono, kila mtu anaweka za kwake. Wewe ukaangalia, angalia kanisa. Weke, tunaweka kila mtu za kwake. Jamani, tuwe watakatifu kwa Mungu. Tunyoshe mikono kabisa.
Ndoa yako ni mpya, bado unaweka chochote? Huyu ndoa yake ni mpya, mbona hajanyosha?
Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine wako neutral, hawaweki pamoja, hawaweki za kwao. Sijui hawa hawatafutaji hela. Jina la Bwana libarikiwe. Naomba nirudi kwenye somo langu niseme hivi, uhuru wa kifedha.
Mimi niko kazi.
Kwa misingi ya kibiblia tunapozungumza uhuru wa kifedha, ni fedha inayopita kwenye mikono yako. Kwa maana ya kibiblia tunapozungumza uhuru wa kifedha, ni fedha inayopita kwenye nini? Kwenye mikono yako, sio pesa inayopita kwenye mikono ya mtu mwingine. Haijalishi ni mumeo au ni mke wako.
Tuko pamoja kanisa? Ukisikia tu kitu kinaitwa uhuru wa kifedha, ni fedha imekuja kinini? Hata nchi zetu hizi hazina uhuru wa kutosha wa kifedha. Ndio maana tunakopa kwa wanyonge. Hatujafikia kiwango cha kuwa na uhuru wa kutosha wa kifedha. Hata kuna vikanuni vingine vigumu wanatuwekea, inabidi tukubaliane tu ili tupate hela. Sasa tunapozungumza uhuru wa kipesa, wa kifedha, ni ile pesa unayoitafuta kwa mikono yako. Ameni, ameni, ameni kanisa. Ameni, ameni, ameni kanisa. Naomba moja nisaidie Kumbukumbu la Torati mlango wa 28. Kumbukumbu la Torati mlango wa 28. Kumbukumbu la Torati mlango wa 28. Mtu mmoja nisaidie hapo kusoma. Kumbukumbu la Torati mlango ule
Sura 28. Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza na kufanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani, utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako wa mifugo, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Itabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga. Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa na utokapo. Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako. Watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba. Bwana akiamuru baraka ije juu yako katika ghala zako na mambo yako utakayotia mkono wako, naye atakubarikia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako. Bwana atakuweka uwe taifa takatifu kwake kama alivyokuapia, utakaposhika maagizo ya Bwana Mungu wako na kutembea katika njia zake. Na mataifa yote ya dunia watakuona umeitwa kwa jina la Bwana, nao watakuwa na hofu kwako. Bwana atakufanya uwe na wingi wa uheri katika uzao wa tumbo lako na uzao wa wanyama wako wa mifugo na uzao wa nchi yako, katika nchi Bwana aliyowapia baba zako kwamba atakupa.
Ndio.
Atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, kwa kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake, na kukubarikia kazi yote ya mkono wako.
Ndio. Ndio, ndio.
Nawe ya mkono wako.
Hebu sema ya mkono wako. Hebu sema kanisa, ya mkono wako.
Nawe utakopesha mataifa mengi, wala hutakopa wewe.
Inatosha. Karibu kiangalia neno limebaki, limerudia mara mbili. Ameni, ameni. Nitabariki kazi za mikono. Amesema nitabariki kazi za mikono ya mume wako, kazi za mikono ya mke wako. Nitabariki kazi za mikono. Ameni, ameni, ameni kanisa. Ndugu zangu, ninasema na watu wa Mungu mliokombolewa, mliookolewa. Mungu atupe neema ya ufunuo huu. Fanya kazi kwa mikono yako. Abariki Mungu. Kuna baraka ulizozibeba kwenye mikono yako. Unapata mtihani saa nyingine unaweza kukuta kwamba saa nyingine hata sadaka unataka mtu akupe sadaka ndio ukatoe. Ni ngumu sana kufungua milango ya baraka. Mungu anahitaji mikono yako imebeba baraka hii mikono yako. Ameni, ameni, ameni kanisa. Hakuna kitu kwenye ndoa kilicho kibaya kama kutegemea namna hiyo. Mmoja mpaka niliuza, nilimkemea, alikuwa kijana wangu. Tena ndoa yao nilifunga mwenyewe. Nilimkemea. Alikuwa anasubiri mpaka kanisani ibadani. Hampi hata mke wake. Sasa kuja ibadani mke wake ndio akakae, aende pale mbele, akapige magoti, ampe sadaka, ndio aende kutoa sadaka. Nilimuita, nilimkemea. Kama ukirudia tena, ukirudia tena. Huko huko ukaenda kula. Nisitaki nione na kanisa ninafanya.
Pesa yenyewe kama yenyewe ni ajabu sana. Anaweza mume wako akawa mwema sana mama, akakupatia pesa tena bila shida, nakuletea tu mke wangu pesa hizi, hata laki anakupatia, lakini pesa huwa inaongea. Pesa inaongea. Unaingia sokoni, yale amekupa kwa hiari kabisa, mtumishi wa Mungu, 100,000 hii mama tu. Tena kwa vitu vile kwa ajili ya nini? Amekupa za matumizi hizi. Ukifika tu mwenyewe kwenye matumizi, hela inaanza kuongea. Unanunua unanunua, unasema lakini ununuaga taratibu. Atakuuliza, wewe 100,000 umetumia haraka haraka, umefanyia nini? Hayupo huyo huko nyumbani. Alafu yeye inaanza kukuuliza maswali. Hivi ulivyonunua nunua, nunua vya maana. Mwenzio ameipata kwa jasho, sasa nakuuliza. Yaani wewe siku chache tu hizi hela 100,000 imeisha, imeishia wapi? Hela inafanya nini? Inaongea. Tofauti na hela uliyoitafuta mwenyewe haikuswali maswali. Lakini hela uliyotafuta mwingine na kuswali maswali. Atakuuliza hivi umenunua vitu vingapi? Hivi kweli tumetumia 200,000 hivi? Haleluya! Uhuru wa nini jamani? Kweli fedha. Wengine nasema mchungaji anataka kutuharibia kwenye na si waharibi. Mimi napenda kuzungumza uhalisia. Watu wanadai maigizo, ndio uzuri wangu, sipendi maigizo. Na ndio maana nimewapenda hata walionyosha mikono kwamba anaweka wenyewe. Kila mtu aishi. Wengine kuchukua pesa kwa kuta yatakushinda. Tusalimiane hewani namna hii. Tusalimiane namna hii. Hichi kiuhalisia kikubwa huwa tunashauriana. Kana vizuri kibiblia. Amen, amen. Mithali 31. Mithali 31. Natamani tuone hawa wenzetu walivyokuwa na uhuru wa kifedha kwenye ndoa yao. Mithali 31. Anza mstari ule wa 10 na kuendelea.
Mke mwema ni nani awezaye kumwona? Maana kima chake chapita kima cha marijani. Moyo wa mumewe humwamini, wala hatakosa kumpa mapato.
Ndio.
Humtendea mema wala si mabaya siku zote za maisha yake. Hutafuta sufu na kitani, hufanya kazi yake ya mikono kwa moyo. Anafanana na merikebu za biashara, huleta chakula chake kutoka mbali. Tena huamka kabla haujaisha usiku, huwapa watu wa nyumbani mwake chakula, na wajakazi wake sehemu zao.
Ndio.
Huangalia shamba akalinunua
Hebu sema huangalia shamba kalinunua. Ndio, endelea baba.
kwa mapato ya mikono yake.
Hebu sema kwa mapato ya mikono yake. Hebu sema tena kwa mapato ya mikono yake. Ndio, endelea mtumishi.
Hupanda mizabibu, hujifunga nguvu viunoni kama mshipi. Hutia mikono yake nguvu, huwaona kama bidhaa yake ina faida. Huona kama bidhaa yake ina faida. Taa yake haizimiki usiku. Hutia mikono yake katika kusokota, na mikono yake huishika pia. Huwakunjulia masikini mikono yake, naam, huwanyoshea wahitaji mikono yake. Hawahofii theluji wala nyumbani mwake, maana wote wa nyumbani mwake huvikwa nguo nyekundu.
Hebu sema uvikwa nguo nyekundu. Ndio.
Hujifanyia mazulia ya urembo, mavazi yake ni kitani safi na urujuani. Mume wake hujulikana malangoni, aketipo pamoja na wazee wa nchi. Hufanya nguo za kitani na kuziuza, huwapa wafanyabiashara mishipi. Nguvu na hadhi ndiyo mavazi yake. Anaucheka wakati ujao.
Inatosha baba, inatosha. Lakini ukiandika andika mpaka mstari wa 31. Naomba unisalimie namna hii, salimie namna hii, salimie namna hii. Mwangalie mwenzio uliyekaa naye karibu, uliyekaa naye karibu. Muulize maswali, mwambie una uhuru wa kununua mashamba? Na sana sana kama ni mama, muulize una uhuru wa kununua mashamba au ni kazi ya mume wako?
Unakuta pale hazungumzii umoja, anazungumza mikono yake, mikono yake. Umeona kirudia kazi za mikono yake, huitia nguvu mikono yake. Sijajua hekima ya Sulemani alitaka kutufungulia kitu gani, lakini inawezekana kulikuwa na mila na desturi kama tulizonazo Wanyamwanga, tulizonazo Wanyiha, tulizonazo Wanyakyusa na Wandali. Ameni, ameni, ameni kabisa. Kwamba hivi anaanza tu mwanamke kweli anunuage mashamba, mwanamke kweli niliyeoa kweli, atakuwa ananionea, atakuwa ananidharau. Unataka kujionyesha kwamba na wewe hapa nyumbani ni mtawala. Yaani wengine unashangaa, wengine hata walio Wakristo wazuri mpaka ndipo ng'atuna maso yope yakalele unapanga epo kuna kukutifwe. Umeanza kununua mashamba, unataka kuniua wewe, unataka kuniua, unataka kunitawala, kulondunganye pantu, kulondunganye pantu. Umeanza unajitawala wewe, pole pole, sema angapo nutufelesi twa Biblia tukutuulege. Soma vifungu vya Biblia vifungue ufahamu. Haleluya! Tena ninafikiri wa baba, mpende mama anayenunua mashamba kwa wazi, kwa kukuambia, kwa kukueleza, kusema mume wangu kuna shamba kule tukanunue, tupande hiki, mume wangu naona kule tuweke kahawa, naona kule tupandane karanga, nimepata eneo la kupanda alizeti. Mshangilie Mungu kwenye moyo wako na mtu wa maana anakutua mzigo mwenyewe, itakifuna vile atapeleka kwa babake. Ameni, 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 ameni kanisa. Tusalimiane namna hii, tusalimiane namna hii. Ninapozungumza uhuru wa kifedha, wapendwa, sijachanganyikiwa, sileti uasi, ninazungumza kibiblia. Alafu nashangaa huyu mwanaume mimi nimempenda, alimtia moyo mke wake. Unaona mstari wa kwanza anasema, kabla anasema moyo wa mumeo humwamini wala hakosi mapato. Hakosi mapato maana anamuongezea kwamba hey, mke wangu umefunga kuku nikuongezee na hela hizi. Kuna baba mmoja tena alikuwa meneja wa benki. Meneja wa benki tawi moja ile alikuwa anafanya kazi. Mke wake alikuwa ni mwalimu kipindi hicho, miaka ile walimu wa upe. Alikuwa ni mwalimu wa upe. Hela yake ilikuwa ndogo kuliko ya meneja wa nini? Wa benki. Lakini ile ya kuomba hela asubuhi inaonekana kwa maelezo yake yule mama anasema nilichoka mchungaji. Unaomba saa nyingine mtu akujibu. Unaomba hivi na kamshahara kangu kenye kadogo. Akakaa kwenye semina hizi za wamama ujasiriamali akajifunza kazi ya kufuga kuku. Jamani, nasema kitu cha kweli, alifuga kuku yule mama Mungu alimkumbuka. Maana nia anataka kupata ule uhuru wa pesa. Wakati mwingine wababa niwaambie niwanong'oneze, saa nyingine mnatupaka hela zingine hazitoshi matumizi. Hazitoshi. Na tunajua nyinyi mnahusika na mambo makubwa makubwa, sisi tunahusika na mengi madogo madogo. Ya kwetu madogo madogo, ila ni mengi. Jamani, tutawaambia kama kwamba watoto wanataka taulo, sio mtoto wa bure. Kwamba mtoto wa kike anataka taulo, sawa tunawaambia. Hizo ni kazi yangu mimi kujua mwanangu anaenda sekondari ninunue nini? Taulo za kutosha. Kwa hiyo inatakiwa utoe mama tukakosa maboko. Lakini pia saa nyingine napenda wewe bajeti yako kwa nunua kujenga. Nataka siku nyingine ule kafirigisi kidogo. Sasa nikiwa baada umegoma umelipa haitoshi kafirigisi. Na mimi nataka kuchochea ndoa. Maana na safari ya ungo inatakiwa ule vizuri ushibe. Bila kushiba ile safari ni utachoka njiani. Ndefu. Hatufikagi haraka. Kwa hiyo inatakiwa ushibe ule vizuri. Mugombile. Mwakata. Mwabo nobulite. Tusalimiane, tusalimiane, tusalimiane. Jina la Bwana libarikiwe kanisa. Jina la Bwana tunapenda sisi. Mama, nimepata hizi ndio nimepata hizi. Kwanza namshukuru Mungu tumeuza hizi. Umeuza. Sasa mama na nasema hey, nataka ninunue gari. Nataka kwenda kazini wakati nalisha kuku, kwa hiyo nawahi kazini. Kanunua gari. Aliponunua akawaza baadaye, sasa kagari yako. Kwa nini natembea kwa gari tena meneja wa benki tena? Wakawa wanapita nenda namweka kule baba nenda. Unafikiri ilikae? Hakusema yeye. Yule baba kimya kimya akaenda benki akachukua mkopo kwenye mshahara wake. Akasema mke wangu, ongeza kuku, ongeza mabanda, ongeza mabanda, ongeza mabanda, ongeza mabanda. Moyo wa mumewe, moyo wa mumewe unamwamini, moyo wa mumewe. Jina la Bwana libarikiwe kanisa. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Nisalimie namna hii. Hey, dakika zangu zimeisha. Maswali
Swali langu liko kwenye uhuru wa kifedha, kwamba wakati mwingine inatokea ni kweli kwamba kila mtu anatunza za hela za kwake au fedha za kwake kutokana na sababu ambazo pengine kila mtu amemwona mwenzake ambavyo ni mharibifu, hawezi kuwa mtunzaji kama ipasavyo. Kwa hiyo sasa hapo kwamba ili nisaidiwe sasa naweza kufanyaje? Maana pengine nikimpa nakuta baada ya siku kadhaa hazipo. Tunapotaka kufanyia kazi hazipo, labda yeye akizionyesha baada ya muda nakuta tumezitumia zimeisha. Sasa pengine tunadhani ya kwamba, mimi nadhani ya kwamba kila mtu akitunza wa kwake inaweza kama bora zaidi kuliko kuzilepeka tu zinaisha, kuzilepeka tu zinaisha.
Asante. Please. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi swali langu liko kwenye kununua vitu. Umezungumza kwamba inawezekana hawa Wanyakyusa, mimi ni Mnyakyusa, kwamba mpaka mke wangu akanunua kitu bila kunishirikisha. Labda hapo ndio sijaelewa hapo kwamba je, mke wangu ana uhalali wa kumiliki fedha? Amepata milioni 10, akaenda huko akanunua shamba, akaenda huko akanunua nyumba. Je, patakuwa na uhuru wa kumiliki yale mashamba au ile nyumba mimi kama mwanaume?
Asante. Umeona swali lake, amiliki yeye kama mwanaume lile shamba lililonunua mke wake, si ndio maana yako?
Kidogo umezungumza kuwa mwanamke anapopata pesa ni mwepesi sana kutumia kwa kulea watu wa nyumbani na kuhudumia huduma za pale nyumbani. Imetokea hivi, mwanamke, mimi nimepata hela, hana kazi yoyote, pengine mimi ndiye natafuta hela kila siku, naweza nikamgawia hela kila siku, namwachia hela, lakini kumetokea tatizo, anapokuwa ile hela nimempa pengine 10,000, anagawa, anaweza katumia 4,000 au 5,000, lakini ile nyingine inayobaki anaitunza kama baki yake.
Ndio.
Kwa maana mimi niliyetoa hiyo hela sina hesabu kwenye ile aliyoitunza. Kesho atanidai nyingine ya mboga, nitampa tena 10,000, atagawa, pengine atatumia 2,000 kwa sababu pengine hizo mboga zingine zilibaki, atatumia 2,000, 8,000 anaitunza ile hela. Baadaye ataenda kwenye kikoba. Akienda kwenye kikoba, ile hela sina hesabu nayo. Cha kwanza ni kumpelekea mama yake vitenge, lakini nguo za watoto nitadaiwa. Cha pili ni kumshughulikia baba yake ana tatizo gani, lakini zile hela siruhusiwi kupata taarifa yake. Hilo naomba nisaidiwe, kama mwanaume naweza kufanyaje?
Asante kwa swali. Ndio mama, karibu.
Samahani, swali langu lilikuwa hivi. Kuna muda ulipokuwa unaanza kufundisha kwa habari ya ndoa, umesema ndoa, maana ya ndoa, ndio swali lililokuwa linanisumbua kwamba maana ya ndoa ni nini. Ukasema maana ya ndoa ni watu waliopatana kwa hiari. Sasa nitaka kuuliza swali kwamba je, wale waliozaa au kuzalisha kabla hawakuwa na uhiari walipokuwa wanafanya hiyo mpaka wanapata mtoto?
Ehe, ndoa hazifanani. Tuko pamoja kanisa. Lakini jambo la pili ambalo tunasema, nafikiri wale walionisikia mara kadhaa huwa nasema kwamba ndoa ni chuo cha tabia. Ndoa ni chuo cha nini? Cha tabia. Tunajifunzana tabia kwenye ndoa zetu. Jifunze tabia mwenzako, na yeye ajifunze tabia kwako. Ndio maana kwa wanandoa wa saikolojia na wapanga miaka 15 ya kukaa chuoni. Miaka mingapi? 15 mpaka 20. Watu wakisumbana miaka 5 huwa tunakataa kutoa talaka, ingawa kanisa haliruhusu talaka hata hivyo. Lakini si vizuri watu kuachana kwa sababu shida hawajafahamiana tabia. Ukimfahamu tabia mwenzako ni rahisi kumvumilia. Ndio maana wale wamama wa kale walikuwa na neno, Wanyakyusa walikuwa na neno wanasema bolili. Yaani akifika pa bolili ameshamfahamu mwenzake. Kwa anasema huyu ni wa hivi hivi, ni wa hivyo hivyo. Unanielewa kitu naongea? Sasa kitu nilichosema baba pale ni kweli.
Ndugu zangu, mimi sipendi sana kulazimisha kanuni fulani ya matumizi ya pesa. Jifunze tabia ya mwenzako, alafu muyajenge pamoja. Zeka na mianzi ndio wanapaulia na majani yale. Wakianza kuwezeka nyumba, watu wanapita mwe pole pole, anasema jogu sehemu, jogu sehemu, kumbe hajui hata mianzi imeletwa kwa hajui hata nyasi imeletwaje pale. Kwa hiyo anakaza na baba yenu, kazi ya baba yenu, baba yenu, kumbe hajui hata mianzi imenunuliwa shilingi ngapi, nyasi zimenunuliwa shilingi ngapi, ujenzi umegharimu shilingi ngapi. Kwa mama yule alikuwa anaenda naye hivyo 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 hivyo. Mungu akampa heshima ya pekee katika ile ile pesa ya kuuza ndizi bakabani bara, amesomesha maprofesa. Kwa alikuwa akikusanya akikusanya akisanya, anaenda anaweka mahali. Sasa watu kanisani huko, mimi nilipataka hiyo kwa ajili ya utumishi. Kumbe kuna mzee wa kanisa mmoja mwenzake ndio alikuwa anatunza anatunza, zinaenda kulipia watoto, anatunza anatunza, analipia watoto. Lakini yule baba pia alikuwa na hekima, baada ya kusoma chumba kasi wangu ndaga wewe ndaga wewe onye usiepo kwa anu mtenyebize ndio onye wise, yani maana yake umenifanya niheshimiwe na watu. Ameni, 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 ameni kabisa. Kwa tufahamiane, tufunikane mapungufu na madhaifu yetu. Wakati mwingine ukitumia njia nyingine utaanika udhaifu wa mwenzi wako. Tumia hekima katika maamuzi ya fedha. Tuko pamoja kanisa? Baba, bila shaka nimejibu swali lako. Tumalize.
Asante. Swali la pili ambalo liliulizwa, ambalo nimenoti, aliuliza hivi: kama mwanamke ni mchakalikaji, anajishughulisha na ile fedha sasa anaitunza kwa uhuru wa kifedha, na ndipo anafanya hata kazi za maendeleo. Unakuta amenunua labda kiwanja, amejenga na nyumba, na mimi mwanaume sasa nina uhuru wa kuimiliki hiyo nyumba?
Aha, tuchangiane hoja wapendwa, jasho jembamba. Bwana Yesu asifiwe. Niseme kwa ujumla, kwa kanuni za kindoa, hata kinunua mama, mimi ni vizuri mama mwenye hekima kuzungumza na mume wake, kuzungumza na mume ni mwiko kununua kimya kimya bila mwenzako kujua. Nitumie lugha rahisi ya kichungaji, ni manyanyaso. Umetafuta hela ndio kwa mikono yako, nenda kaa na baba. Baba, mimi mawazo yangu yalikuwa haya haya kwenye pesa. Kwa hiyo Mungu amenipa, nimenunua mbuzi, nimeuza, nimepata hii, lakini kwa nafikiria tukanunua shamba. Tukanunua shamba. Niko naona vizuri kununua shamba. Tukanunua shamba. Hata kama umepata mwenyewe, tukanunua shamba.
Amen.
Ile lugha inampa mwenzako uhuru wa kumiliki pamoja. Na mkishanunua usiandike jina Sofia saa 5. Kama mume wako anaitwa Mwakalindile, Sofia Esi Mwakalindile, au andika Juni Mwakalindile, andika jina la mume wako. Na wakati mwingine, kwa sababu dunia ya leo uharibifu mkubwa, changanyeni majina. Changanyeni
Majina.
Anacheka kule. Mkikwama kuchanganya majina, gia nyingine rahisi sana. Tunasema ukikuta kuchanganya majina, pengine mwenzako kuna shida ya uaminifu. Andikeni majina ya watoto wako. Andika majina ya watoto wako. Andika majina ya nani? Ya watoto wako. Hii na
Swali la tatu aliuliza hivi kwamba kama mimi nina mke nampa matumizi ya kutosheleza kabisa,
anaweka ndogo ndogo.
Sasa katika matumizi yale anatumia kidogo na zingine anatunza, na zingine wakati fulani unakuta anapeleka hata nyumbani kwa wazazi wake. Je, mimi nifanyeje?
Hapeleki kwa wazazi wa mwenza. Anakosea kidogo sana. Kwanza nimsifie kwamba anatunza mbegu, hali pamoja na mbegu. Kuna watu wanakula mpaka na mbegu. Yaani lazima mwanamke uwekane kidogo kidogo, ili siku akisema hela hazipo, unachukua zile ulizoweka, zinaenda kununua mboga, maisha yanaendelea. Sasa yeye anachukua anapeleka tena nyumbani. Nyumbani tupangane. Safari hii tunawasaidia Hanseketwa, safari hii tunawasaidia Ihanga. Tuko pamoja kanisa? Kwa tupange haya mambo ya wazazi, tusibaguane. Tujaribu Unabakiza kwa ajili ya nini? Hata kama anapeleka kwenye vikoba, kama atapeleka kule zitazunguka kuja kwenye matumizi ya ndani, yuko vizuri. Kwa nini nasema yuko vizuri? Kuna mama mmoja, ndugu zangu, namaliza tuingie kuomba. Naomba mrudishe ule mlango. Mmoja rudishe mlango, alafu tumalize mara moja. Tusimame juu wakati namalizia mfano huu. Natamani wa hela. Yeye mke mume wake ilikuwa ni kati ya wale wanaume wenye uwezo mkubwa. Kwa alikuwa anapenda sana mke wake au anatoka chicha. Yule baba alikuwa na wivu, akiona wanawake wamependeza, alikuwa atamani mume mke wa mtu. Ila anaangalia alivyopendeza, alafu saa nyingine anakuja anamwambia mke wake, hivi naweza kujiseti namna hii namna hii, kama ni nywele na nini. Anapenda ampendezeshe mke wake. Kwa alikuwa anapenda sana. Sasa mke alikuwa anajua yule baba kila akimwambia habari za kujenga haelewi. Anasema nyamaza wewe, mimi mshahara wangu mkubwa, kinua mgongo tu tutajenga hata nyumba 10. Akisema hivi anasema nyamaza, nyamaza mke wangu. Yule mama akaona muda unaenda, nyumba hakuna hata moja. Tunaishi nyumba hizi ni za kota hizi. Itakaeje? Kwa yule mama nilimsifia kama unavyosema hao wa kukata kidogo. Akimpa saruni, anamwambia hii saruni shilingi hapa, anamwambia hii saruni 50,000 mume wangu. Hapa elfu ngapi? Anaenda anamwangalia anasema, nataka saruni nywele nzuri. Anaenda anasuka nywele za 15 za 20 zinabaki, zinabaki. Yule mama mwisho wa siku anakuja kumwambia mume wake amejenga nyumba hizi tatu. Tatu. Baada ya kuona ghafla itokea yeye akafikiri kusitafu atachukua kinua mgongo, wakapunguzwa kazi. Mwanaume amechanganyikiwa, hana mwelekeo. Nyumba zote tatu mama amepangisha huko. Kimya kimya, maana akajua yeye ni mchungu, hawezi kuelewa. Alivyoona amehamalika anachanganyikiwa, akasema mume wangu shida ni nini? Akasema sasa basi hela hizi kidogo tafuta nyumba tukapanga. Akasema twende. Atafuta nyumba, akasema nini? Baada ya siku akakaa akakuta mume wake atakufa mawazo. Akaanza kusema mume wangu naomba leo nikae na wewe. Akazungumza sasa kuna kipindi fulani nilipa hela, nikanunua nguo ya bei hii. Nilinunua nguo ile ilikuwa ni bei hii, nguo ile uliyonipa. Ilikuwa hivi na hivi na hivi, kumweleza akasema nimefanikiwa kujenga nyumba tatu. Kwa sababu niona kila nikikwambia habari za nyumba huelewi. Unaweza sasa unaona matokeo hayo. Yule baba alielewa baba. Amina, amina. Mama pale nyuma, lile swali lako la mwisho ulilosema ni kweli, lakini hatulazimishi. Hatulazimishi. Ni vizuri pia kuangalia hilo na zaidi miaka hii. Ni kweli mke ni mke yule wa ujana wako, mume ni mume yule wa ujana wako, lakini bado ndoa ni safari ndefu. Usimlazimishe mtu. Kuna namna kama ameshaanguka na moyo wa mwanaume haumtaki, tusiwalazimishe. Utamlazimisha kweli akuwa huyo huyo. Simaanishi kwamba wakafanya hivi, lakini tumeshuhudia watoto wakichinjana. Sisi Uyole pale kuna watoto wanachuo kabisa waliuana. Mwanaume alipogundua amemuua yule binti, anajua kabisa watanichukua wataniua, akanywa sumu na yeye mwenyewe. Shida, wazazi wamesema mchukuane wenyewe, mchukuane wenyewe. Kijana akasema mimi na wasiwasi hiyo mimba sio ya kwangu. Akamuua binti na yeye mwenyewe sasa tumefaidi nini? Ni vizuri tuachie uhuru. Tutulie kwenye uwepo wa Bwana. Natamani niseme neno kwa Mungu kwa ajili ya ndoa yako. Yamkini umepita kwenye misukosuko ya aina nyingi. Jioni ya leo natamani kuomba na wanandoa ambao kabisa kwenye moyo wako umepitia changamoto nyingi. Hata tunapozungumza uhuru kwenye ndoa, tunazungumza furaha kwenye ndoa, tunazungumza amani kwenye ndoa. Kuna wengine amani ni adimu kabisa. Una amani ukifika kwenye ibada unaiona amani, ukifika kwenye kwaya unaiona amani, ukienda kukaa na wapendwa unaiona amani, ukirudi nyumbani mwako shetani ameipola amani yako, ameipola amani kabisa. Ni siri ya moyo wako, hakuna anayejua, lakini mbingu zinaelewa. Huna amani. Tunamhitaji Yesu, tunamhitaji Yesu. Hatujafika bado. Wengine mna miaka 15, wengine 20, wengine miaka 5, wengine 10, wengine miaka 30, wengine 40, wengine wana miaka 50. Ndoa haiangalii umri. Shetani haangalii una miaka mingapi. Wako wengine mpaka wana wajukuu wanatafuta kutalikiana. Tumeangalia wengine hata kwenye mitandao miaka 27 wako kwenye ndoa wanaachana. Wengine mpaka unashangaa huyu mtu mzima anataka kumwacha mke wake. Wengine vijana wadogo ni talaka. Ndugu zangu, tunamhitaji Yesu kwenye ndoa zetu. Natamani niombe na watu ambao wanajisikia kabisa kwamba mchungaji, mimi sina furaha inayonipasa kuwa nayo, nimeshiba kabisa, kuna jambo limeniumiza.
Nashindwa kusamehe, nashindwa. Natamani niombe na wewe. Kama upo, inua mkono wako niombe kwa ajili yako. Kama upo, inua mkono wako niombe kwa ajili yako. Kama upo, inua mkono wako tu niombe kwa ajili yako. Inua mkono wako. Sogea mbele uliyeinua mkono wako. Wewe unayetaka niombe kwa ajili yako, njoo mbele niombe kwa ajili yako. Unakuta kabisa unaota ndoto za ajabu ajabu. Ni mwanzo mbaya wa kuvuruga shetani ndoa yako. Ndoto si kila mtu anataka ndoto. Ndoto ni kitu ambacho kinajitokeza tu, lakini unaota ndoto za ajabu ajabu. Unaota ndoto za ajabu ajabu. Wengine anaota ndoto anavalishwa pete, wengine anaota ndoto kabisa nakutana na mtu kwenye kimwili kwenye ndoto. Alafu baadaye unashangaa chuki ya ajabu inainuka kuhusu mwenzi wako. Humtaki mwenzi wako. Tangu zilipokuvamia hizo ndoto mpaka leo humhitaji mwenzi wako, humhitaji mwenzi wako kabisa. Lakini adui aliingia mlango wa ndoto. Alipenya kwenye mlango wa ndoto. Usifanyie mchezo, usifikiri ni ndoto tu, ile ni roho kamili. Ni roho kamili, ni roho kamili. Natamani kuomba na wewe. Sogea mbele Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Uko hapa hujaokoka au uliokoka umerudi nyuma, unatamani Yesu akutengeneze kwa upya, ni nafasi yako nzuri. Ni kweli tunazungumza habari za ndoa, ni kweli tunazungumza hayo, lakini umuhimu wa wokovu ni gia moja kubwa ya kutusaidia kuvuka changamoto nyingi kwenye ndoa zetu. Kama upo ambao hujampa Yesu maisha yako, sogea mbele pia niombe kwa ajili yako. Aidha uliokoka umerudi nyuma, sogea mbele niombe kwa ajili yako. Sogea mbele niombe kwa ajili yako. Ndugu zangu, kama uliokoka umerudi nyuma, hutamudu changamoto za ndoa, hutaweza, huwezi kumwombea mwenzako, huwezi kuondoa, huwezi kujua kusamehe. Kusamehe kunakuja wewe mwenyewe ukiwa umesamehewa na Mungu, utajua hata kumsamehe mwingine. Kama upo ambao uliokoka umerudi nyuma, sogea mbele niombe kwa ajili yako. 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 Asante. Naomba kanisa zima mpaka kule nyuma, nyanyua mkono wako mmoja juu, mtu wa Mungu. Nina nafasi hii na ndio maana nimeacha mapema sana. Naomba Roho Mtakatifu akupe neema. Roho Mtakatifu akufanye kuwa serious. Tusichukulie mambo ya ndoa kama kichekesho. Hata kama ninapofundisha unakuta kuna mambo kama ya kuchekesha, lakini mimi rohoni mwangu niko serious. Mungu atuponye ndoa zetu kabisa. Kusudi langu kuacha mji kuja huku, ndugu zangu, sio nimekuja tu kwa ajili ya kuchekeshana, lakini natamani Mungu afanye kitu kwa ajili ya ndoa zetu. Ningetamani kwamba ndoa isiwe kikwazo cha sisi kupata uzima wa milele, isiwe sababu ya watu kujikwaa na kusema kama ndoa ziko hivi basi mimi nisiingie. Mungu afanye kitu kwenye ndoa yako. Mlioko hapa mbele, sema na mimi maneno haya. Sema, Bwana Yesu, nimesogea mbele zako, hakika kwa hiari yangu mwenyewe ninahitaji msaada wako. Nilipo sipo ninapotaka kuwa, nisaidie e Bwana Yesu. Nakataa kila hila, kila mipango, kila makusudi ya adui yaliyoinuka juu yangu, iwe kwa njia ya ndoto, iwe kwa njia ya kutokusamehe. Ee Bwana Yesu, nihurumie sasa, nisamehe mwenyewe, nitakase mwenyewe, nifundishe kwa Roho Mtakatifu kusamehe na wengine. Ee Bwana Yesu, ninafunga kabisa roho mbaya, roho chafu zinazotumia mlango wa ndoto. Kuanzia siku ya leo hii ninazikataa, ninazikataa hizo roho. Nafunga mlango huo, hazina nafasi tena kwangu. Najitoa ee Yesu kuwa mahali yako, kuwa kazi ya mikono yako. Naomba tuingie kuomba. Omba kwa ajili ya ndoa yako, omba kwa ajili ya ndoa yako, omba kwa ajili ya ndoa yako. Nenda mbele za Bwana, amani iliyoko kwenye ndoa yako, mwambie Yesu, itunzie amani hii. Mwambie Yesu, nitunzie amani hii. Tunza amani na mume wangu, tunza amani na watoto wangu, tunza afya zetu. Nenda mbele Mwingine namna ya kuombea ndoa zetu. Naomba usikose, mtu wa Mungu, usikose. Tazungumza, tutaingia namna ya kuombea ndoa zetu. Sitegemei Mungu akupe neema, mtu wa Mungu, sitegemei kwa upande wako shetani akukoseshe mbingu kwa ajili ya ndoa. Sitegemei kabisa. Simama kwa hasira zote. Kama Mungu amekushindia, wengine tulikuwa huko hatufai, Yesu ametuokoa, ametuleta. Chokochoko za ndoa shetani sipate nafasi. Tunafunga milango kila eneo, kila kona. Hakuna kona ambayo tutampa uhalali shetani kushambulia maisha yetu. Tutakuwa na nafasi hata kuomba kwa ajili ya ndoa za watoto wetu. Hatuizalii jehanamu, hatuwafanyi watoto wetu waingie kwenye ndoa za ajabu kiasi kwamba watoto wanarudishwa nyumbani, wameolewa vurugu, wameolewa hakuna kinachoenda, wameolewa ni hivi. Mungu wetu na Baba yetu, tunalihimidi jina lako, tunatukuza uweza wako, tunatukuza nguvu zako. Watoto wako wametii uweza wako, wamekutii wewe Bwana, hawakumtii mwenyekiti, hawakumtii katibu, hawakutii matangazo, wamekutii Mungu uliye hai. Ndio maana wamefika, e Baba, wapate majibu ya amani kutoka kwako. Na mimi ninasema leo umetusaidia, tunatamani kesho Mungu tukuone zaidi, tukuone kwa viwango vikubwa kuliko leo. Tunatamani tuvushe, e Bwana, hata masuala aliyonayo mama yule yamkini aliyofika, anasema wangesema na hili, wangesema na lile, wangeniambia na hili. Yesu kayaseme hayo ili mtoto wako apone, mtoto wako afunguliwe, mtoto wako aone mkono wako ukimhudumia. E Baba Mungu, tuna makusudi kabisa, tumekusudia, tuko serious e Bwana. Hatutegemei ndoa zetu ziwe nusu jehanamu, hatutegemei ndoa zetu ziwe uwanja wa mapambano, hatutegemei ndoa zetu ziwe uwanja wa fujo, hatutegemei ndoa zetu ziwe tishio kwa vijana wasiooa bado, wasioolewa bado. Yesu wa Nazareti, tunakualika tusaidie, tuvushe. Ukituvusha sisi, utavusha hata walio nyuma yetu. Yesu tusaidie, tunaikomboa siku ya kesho, tunaitakasa siku ya kesho, tunaisafisha ardhi ya kwao. Iachie ndoa zetu, iachie uchumi wetu, iachie afya zetu, iachie watoto wetu, iachie wajukuu zetu, iachie amani ya ndoa zetu. Wewe ardhi, sikia neno la Bwana, sababisha baraka kwenye maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. Anga la mahali hapa lishuhudie amani yako ikifurika, rebo reko robo sabo sabo sabo, ifurike amani yako kama jito lenye maji mengi kwenye ndoa zetu. Amani mambo ya umeme, mambo ya vyombo, wabariki waimbaji, wabariki waombaji, bariki kila mtumishi kwenye eneo lake. Baba, ukatuwezeshe katika jina la Yesu Kristo. Uliwaleta kwa amani watoto wako hawa, uwarudishe majumbani kwao kwa amani, wasikute mambo ya kuwaumiza kwa watoto wao, wala kwa namna yote, wala kwa wasaidizi wa kazi kwa majumbani kwao. Amani yako ikawe nyingi, kazikumbuke kazi za mikono yao. Amen.